Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Amina. Asante sana mchungaji. Mungu atusaidie tuendelee tukiwa tunaendelea katika neno lake. Kwa kweli ni nafasi nzuri sana kuchunguza neno lake. Yohana Mtakatifu. Ya kwanza nitaka nirudie kidogo kwa kusema kwamba wakati wa asubuhi hapo nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo wakati wa kuingia wengi, kumbe ile moja kwamba Yesu ndiye aliyetufia, hata hiyo tulikuwa tumeizungumzia katika picha ile ya mbegu kufa. Sio hapo tu, lakini hata pale Kaisari aliposema kwamba inabidi huyu afie taifa, yaani taifa lisiangamie, kwamba huyu inabidi afe kwa ajili ya taifa zima. Lakini hata hivyo tumezungumzia mambo hayo. Kwa hiyo tutaendelea sasa katika somo la 13 katika kijitabu. Tuko katika somo la 13, alafu tunaanza katika Yohana Mtakatifu. Tuko hapo hapo sura ya 13 pia. Yohana Mtakatifu sura ya 13. Na tunashukuru tumeshasomewa maandiko, kwa hiyo tutaingia moja kwa moja kuzungumzia mambo hayo. Kabla hatujaanza, tuimbe kawimbo kale. Sisi ambao tumekuwepo tumejifunza kawimbo ambayo mimi nilitunga kwa kutumia Yesu ndiye nani. Kwa hiyo wengi ambao wamekuwepo washaijua. Watoto kwanza walikuwa wanatusaidia, watoto wangu pamoja na mama, lakini sasa tutajitahidi tuimbe. Asubuhi tulikuwa tumeandika hapa, lakini hatuna muda sasa kuiandika tena. Basi tuimbe. Yesu ndiye neno, mwana ye pekee, maji na mkate, ufufuo ye, lango na mchungaji, njia kweli hai, mtakatifu wa Mungu ndiye Kristo mfalme ye. Amina. Tunaendelea kuona sasa Yesu ndiye nani anavyojionyesha katika Yohana Mtakatifu. Hapa sura ya 13 tumeshasoma kwamba walikuwa wamekusanya hapo ghorofani na walikuwa tayari hapo kula pamoja, au ilikuwa ni baada ya chakula. Yesu akasimama, akachukua kitambaa na akaosha miguu ya wanafunzi wake. Sasa huyu msomaji ameshatuletea hiyo picha kwamba kazi hii kwa kweli haipendezi, sio kazi ya kawaida kwa mkuu kuwaoshea miguu kama wadogo zake, wafuasi wake. Hiyo si kawaida. Mstari wa 4 hapo tusome kutoka maandiko. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Hii ilikuwa ni tendo ambalo ilikuwa ni kawaida kwa mtumwa kujifunga kiunoni na hicho kitambaa. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Na huyo Petro alijua hiyo haifai kabisa. Huyo anawezaje kunioshea mimi miguu yangu? Hiyo siwezi kuikubali. Lakini Yesu baada ya kumwelezea umuhimu wake, Petro pia akakubali. Katika mafundisho yake Yesu, kwanza tusome tena hapo sura ya mstari wa 12 hapo Yesu alipowaelezea tendo hilo, kuanzia mstari wa 12. Basi alipokwisha kuwaosha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa ninyi pia kuoshana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Sasa katika mafundisho yake Yesu, katika Mathayo Mtakatifu pia tunaona mafundisho yake kuhusu ukubwa au uongozi katika ufalme wake Yesu. Tumeshaona kwa kupitia Yohana kwamba huyu Yesu ndiye mfalme. Asubuhi tuliona jinsi huyu mfalme alipanda punda, alionyesha unyenyekevu hata katika ufalme wake, hata katika kutawazwa, yani kama mfalme, kuwekwa kuwa mfalme, alifanya kwa unyenyekevu. Hakuchukua kama farasi wala fahari ile ya kawaida ya mfalme, alifanya kwa njia ile ya chini ya unyenyekevu. Yesu alitufundisha hivyo. Nitasoma kutoka kwa toleo la Biblia linaloitwa Neno, kwa sababu picha yake inaonekana vizuri zaidi kwangu, hasa kwangu kwa Kiswahili. Inasema hivi, ni Mathayo sura ya 20 kuanzia mstari wa 22. Lakini Yesu akawaita wote pamoja na kuwaambia, mnafahamu kuwa watawala wa watu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, nao wenye vyeo huonyesha mamlaka yao. Isiwe hivyo kwenu. Badala yake, yeyote anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu. Naye anayetaka kuwa wa kwanza miongoni mwenu hana budi kuwa mtumwa wenu. Kama vile ambavyo mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumika na kuutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi. Sasa Yesu alisema kwa maneno magumu kidogo. Yaani tukiona hiyo inamaanisha tukilenga kuwa kiongozi katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa Yesu, kazi yetu ni nini? Ni kusimama mbele na kuangaliwa na kuinuliwa, kusifiwa kama kiongozi, ama ni kazi ile ya kuwatumikia wafuasi wetu na kuwa kama mtumwa wa hao wanaofuata. Yesu ndivyo alivyofanya. Alikuwa mtumwa. Sio, mimi sipendi kusema tu mtumishi. So hata leo tunawaita wachungaji na hao viongozi tunasema ni watumishi wa kanisa. Sawa, tumekubali neno hilo, tumelizoea, watumishi ni wakuu wa kanisa. Neno hilo lishakuwa rahisi kwamba ni watumishi. Lakini je, watumwa? Yesu alisema inabidi anayelenga kuwa mkuu awe mtumwa. Yaani mtumwa halipiwi, mtumwa hapati nini heshima ile kuwa kwamba yeye ni mkuu, ni kiongozi, yani ni yule ambaye anaheshimiwa. Mtumwa anafanya kazi zake na mwisho wa siku haoni kwamba atapata nini faida kubwa kwa sababu amepiga kazi yake. Anasema ni kawaida zangu, hiyo ndio kazi yangu, mimi natumikia tu Bwana yangu inavyopaswa. Inabidi sisi Kama tukiwa katika msimamo wa uongozi katika kanisa, au tukilenga kuwa katika msimamo huo au nafasi hiyo ya kuongoza katika kanisa, katika ufalme wa Yesu Kristo, ametufundisha hivyo, tumwige yeye katika kujinyenyekeza, kujiweka chini, kwamba mimi niko tayari niwatumikie wengine, niwe mtumwa wa kanisa. Nisidai kwamba mimi kwa maisha yangu ya utumishi kwamba wote lazima wanipe cheo kile cha kuwa mkubwa. Mungu atatupa heshima ile ya mtumishi, heshima ile ya kwamba tumemfanyia kazi, lakini tusidhani kwamba ni lazima wengine watutukuze, watuheshimu kama mkuu kibinadamu. Sijui kama imeeleweka hiyo. Sijui kama hiyo, yani ni gumu kidogo, kwa sababu tumeshazoea lazima kiongozi apate heshima kutoka kwa wafuasi wake. Ni kweli wafuasi wanaheshimu, lakini kiongozi mwenyewe katika ufalme wa Mungu hawezi kudai hiyo na kusema ni kwamba ni lazima nipate hiyo kutoka kwa wadogo zangu. Baadaye Petro huyu mwenyewe ambaye alikuwa na kataa mwanzoni, usinioshe miguu, kumbe alikumbuka hiyo hiyo. Nataka tusome kutoka Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5. Anasema hivyo, anasema hivi: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Sasa tukichambua neno hilo unyenyekevu katika lugha ya awali, lugha ya asili, tukichambua vizuri katika Kigiriki yake, picha yake ni ujifungeni na kama kitambaa kile walivyofanya hao watumwa wakiwa tayari kufanya kazi yao ya kila siku. Ujifungeni kiunoni kama Yesu alivyofanya pale ghorofani. Alijifunga kiunoni ili afanye hiyo kazi ya kuwaoshea miguu. Kumbe Petro hakusahau picha hiyo hiyo. Alisema, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya! Yesu amekuwa mfano na Petro anatuonyesha lazima tufuate mfano huo, na hapo ndipo baraka yake Mungu katika ufalme wake, yaani kanisa. Petro hakuweza kusahau somo hilo toka siku ile ya Pasaka mpaka siku zake za mwisho. Alikuwa bado anakumbuka hiyo hiyo kwamba lazima kiongozi awe tayari kujifunga kiunoni ili awatumikie wengine kama mtumwa. Kwa hiyo tuandike, Yesu ndiye mtumwa. Yaani katika somo ilisema Bwana mtumishi, tutasema Bwana mtumwa. Ni Bwana, lakini amejinyenyekeza kuwa mtumwa wetu. Yesu ndiye mtumwa. Tuendelee hapa, tunaingia sehemu pagumu kuliko pote.
Tukiendelea kusoma katika Yohana, turudi hapo Yohana Takatifu sura ya 13. Tukiendelea kusoma hapa, yani ilikuwa ni sehemu pagumu kweli kweli kwake Yesu. Hapa Yesu alisalitiwa na mwanafunzi mmojawapo. Yaani alikuwa ni mwenzake aliyemwoshea miguu. Yaani alimtumikia huyu Yuda kama mtumwa wake. Sasa huyu Yuda anamgeukia, yani anaenda na kumsaliti huyu Yesu Bwana wake. Huyu Yuda alikuwa ni mfuasi wake, na tukisoma mstari wa 26, tena nitasoma kutoka kwa toleo lile la Biblia linaloitwa Neno, kwa sababu maneno magumu kidogo yapo katika SUV au SRUV. Kwa hiyo nitasoma kutoka Neno. Yesu akajibu, ni mstari wa 26. Yesu akajibu, ni yule nitakayempa hiki kipande cha mkate. Walikuwa na kula mkate, walikuwa na mega mkate na kuchovya katika bakuli. Ilikuwa ni chakula fulani cha kawaida. Walikuwa nachukua mkate na yani kipande cha mkate na kukichovya kwenye bakuli. Anasema ni yule nitakayempa hiki kipande cha mkate baada ya kukichovya kwenye bakuli. Hivyo baada ya kukichovya kile kipande cha mkate akampa Yuda Iskarioti mwana wa Simoni. Katika kila mila, kama kila mila duniani, ukarimu unaonyeshwa kula chakula pamoja na wageni, sio? Eti hiyo ni kawaida katika kama mila zote. Ukitaka kumwonyesha mwingine mgeni wako ukarimu, utampikia chakula, utakula pamoja naye, au sio? Sawa. Sasa katika mila ya siku hizo zake Yesu, wakitaka kumwonyesha fulani ukarimu kushinda vyote, yule mkuu wa karamu alifanya kazi hiyo hiyo ya kuchovya kipande cha mkate na kumpa. Hata walikuwa wanamlisha moja kwa moja mdomoni. Kwa hiyo huyu Yesu alitumia mila hiyo hiyo kuonyesha kwamba anamheshimu sasa Yuda kuliko wote hapo mezani. Yaani walikuwepo wote hao 12. Yesu akachovya mkate, akamlisha Yuda kumwonyesha heshima. Na katika desturi hiyo au mila hiyo, huyu mwenyeji alikuwa anamwonyesha mgeni wake kwamba anamwahidi amani na uhusiano, na hawezi kumsaliti wala kumfanyia vibaya wala kukubali wengine wampige wala nini, kwamba yeye yani tuko pamoja, niko tayari kuweka salama. Kumbe Yesu alifanya hivyo kwa Yuda hapo mezani. Huyu ambaye yuko tayari kwenda kumsaliti yeye, alimwonyesha heshima hiyo hapo hapo. Daudi aliandika Zaburi 23, aliandika mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Alileta picha hiyo hiyo kwamba kuna meza hiyo ya kula mbele ya watesi wangu. Kumbe Yesu alitumia desturi hiyo akaonyesha heshimu kwa yeye mwenyewe atakayemsaliti. Hebu tumewahi kuona wapi au kwa nani ukarimu wa aina hiyo? Umewahi kuiona? Eti hiyo inaonekana kwamba mtu akijua kwamba mwingine yuko tayari kumfanyia kitu kibaya kama hicho, yani kumsaliti, kumfanyia Yani Kiswahili changu nishasahau maneno hayo jinsi ya kusema hila, yani hiyo hila ya kufanya kisirisiri mambo mabaya. Tumewahi kuona kwamba yule anayefanyiwa vibaya anamheshimu yule yule mbaya. Hiyo si kawaida. Huyo Yesu yani ni kiongozi wetu katika kila kitu, hata kuonyesha yule msaliti mwenyewe heshima na upendo na usalama. Hata Petro huyo ambaye huwa aliongoza kati ya wanafunzi wake Yesu, hata yeye Yesu alimwambia, leo leo utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyesalitiwa. Yesu ndiye aliyesalitiwa. Ni jambo la ajabu kweli kwa huyu mwana wa Mungu kwamba mwanadamu mwenzake alimsaliti na kuonyesha kwamba huyu ni mhalifu, akamatwe. Basi tuendelee hapo sasa. Yuda ameenda zake afanye upotevu wake, na Petro ameambiwa kwamba atamkana Yesu. Wote walishangaa Yesu aliposema mambo hayo magumu, lakini hapo hapo yani walihuzunika. Tukiona hapa sura ya 14 hapa mwanzoni, wote hawa wanafunzi walikuwa wanaona huzuni, walikuwa wamechanganyikiwa, kuna nini itatokea hapo mbeleni. Yesu akawaambia, huyu ambaye yuko tayari kusalitiwa na yeye anajua mwenyewe kwamba hao hao watamfanyia vibaya, wote wao watamkimbia, watamwacha hapo hapo, na mmoja wapo atamsaliti, mwingine atamkana mara tatu. Yeye mwenyewe anawaambia hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Sasa upendo huo hatuoni kwa wengine. Upendo huo wa kuwapenda hao ambao wako tayari kumwacha hivyo hivyo. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa hapa Yesu analeta picha ambayo ilikuwa ni kawaida kwao katika swala la bwana harusi. Bwana harusi akiwa anajiandaa kumwoa binti, alikuwa anafanya kwa kanuni hiyo hiyo, alikuwa anafunga agano na huyu bibi harusi kabla hawajawa tayari kuoana kamili. Walikuwa wanaahidiana kwamba tutaoana, lakini baada ya kufanya, walikuwa wanafanya kama sherehe fulani ya kuahidiana, lakini walikuwa bado hawajafunga ndoa. Hapo huyu bwana harusi alikuwa anaenda zake na bibi harusi anabaki kwao. Huyu bibi harusi alianza kuandaa maandalizi ya siku kuu, yani siku ile ya harusi. Bwana akaenda kujenga ama kuandaa nyumba ya makazi kwao, ili wawe na nyumba ya kukaa. Sasa ilikuwa ni kawaida labda mwaka mmoja ukapita baada ya kuahidiana kwamba wataoana. Sasa ilikuwa ni juu yake bwana harusi kwa muda wowote Bibi hajui itakuwa ni siku ipi, hajui itakuwa ni nini. Huyu bwana harusi akiwa tayari, akiwa amemaliza nyumba yake, kuiandaa nyumba, desturi yao ilikuwa kwamba aje kwao bibi harusi ampokee na amsindikize kwao, kwa nyumba yao mpya, waanze nyumba pamoja. Sasa Yesu alileta picha hiyo hiyo, msifadhaike, yaani mimi nitakuwa natoka, lakini siwaachi, nitakuwa narudi, naenda kuandalia mahali, makao, yani makazi, makao mengi yapo, na huko nitawaandalia makazi, mahali pa kukaa. Nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Haleluya! Yesu ni bwana harusi. Yesu ameenda kutuandalia makazi. Kwa hiyo, nani ndiye bwana harusi? Ni Yesu. Yesu ndiye bwana harusi. Nani ndiye bibi harusi? Eti ni nani? Ni sisi, ni kanisa. Sio, ni kanisa la Yesu Kristo. Ni bibi harusi. Atakuwa narudi kutupokea na kutusindikiza, yani twende pamoja kwa makazi yetu. Haleluya! Yesu ndiye bwana harusi. Hawa wafuasi, Yesu alipowaambia hapo kwamba katika mstari wa 4 alisema nami niendako mwaijua njia. Hapo hapo walichanganyikiwa. Huyu Tomaso akasema, akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunaijuaje njia? Hatuna njia, yaani sisi hatujui. Mbona unasema tunajua? Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe. Samahani, nimeruka kidogo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa Yesu ameleta moja kwa moja jibu. Hawa wafuasi, wanafunzi wake, naona wengi wao bado walikuwa wanategemea kwamba huyu atakuwa ni mfalme wa kidunia. Labda ataenda sijui Samaria, sijui Yerusalemu, sijui Galilaya, Nazareti, sehemu fulani, ataanzisha ni ufalme wa kidunia. Atakuwa ni kama kiongozi wao, ni mfalme wao wa kidunia. Lakini Yesu alisema mimi naenda. Na Tomaso akasema, ukiwa unaenda inabidi utuambie kwanza unaenda wapi ili tujue njia ya kufika hapo. Yesu akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Tutafute kidogo katika maandiko mengine. Kwanza swala la ukweli. Tusome Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili mstari wa 8. Naomba nipate mwingine akiwa tayari kutusomea. Wakolosai mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Nani anaweza tusomee? Wakolosai sura ya pili mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 8.
Sura ya pili mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
Sawa. Angalieni mtu huyu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
Okay, asante. Asante sana. Hapo tunaona Yesu inasema katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Yaani hakuna kisichopatikana kutoka kwa Mungu, yaani kisichopatikana katika Yesu, katika utimilifu wake wa Mungu. Katika yeye unakaa utimilifu wote. Tusidanganye, anasema hapo tusifanywe mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Tusipotee katika mafundisho na mapokeo ya kibinadamu. Tusipotee katika jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa sababu katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema mimi ndimi ukweli. Ni yeye, sio mafundisho yake tu, ni yeye mwenyewe ndiye ukweli. Tukiona swala la uzima, hiyo tushaona katika uzima, nini mkate wa uzima, maji ya uzima, tumeona ufufuo. Kwa mifano mingi tushaona uzima wake Yesu mwenyewe. Lakini nataka tusome, tasoma Yohana ya kwanza, waraka wa kwanza, sura ya 5, tasoma kuanzia mstari wa 19. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huyu ambaye alikuwa ni mmoja wapo ambao walikuwa nasema sisi hatujui. Unaona mara ngapi amesema hapa tunajua? Anasema tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Yaani hakuna mashaka tena. Katika Yesu Kristo kuna ukweli, kuna uzima. Yeye ndiye njia, Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Katika kawimbo tumeweka hai kwa sababu ya silabi yake inaingia vizuri, lakini uhai na uzima zinaendana. Katika Yesu Kristo tunapata njia ile ya kufika kwake Mungu. Yesu aliwaambia hakuna njia nyingine. Alisema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa tukisikia leo kwamba dini zote zinakubalika, zote zina Mungu yule yule, hatuwezi kukubali. Yaani hatuwezi kupitia kwa nabii fulani Muhammad ama kwa njia ile ya pili, njia nyingine, na mwishowe tufike kwa Mungu. Hakuna njia nyingine. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye njia ya kumfikia Mungu. Haleluya! Yesu alisema mimi ndimi njia. Kwa hiyo Yesu hapa hata katika swala la njia hasemi ninawaonyesha njia ya kumfikia Mungu. Yeye sio kama msindikizaji tu ya kutuonyesha na kutufikisha. Hapana, yeye ndiye njia yenyewe. Haleluya. Ni Yesu. Yesu ndiye jibu kamili la kila swala katika maisha yetu ya Kikristo. Hakuna kinachoweza kumshinda yeye katika maisha yetu. Ukiwa unajisikia kuwa na hali ya kukata tamaa ama kudhani kwamba mimi sioni njia, hakuna njia tena, mgeukie Yesu. Yesu ndiye njia. Umtafutie, yani mtafute, umsome. Kuna njia hizo za kusoma Biblia na kumwomba Mungu atufungulie macho tuone njia hiyo hiyo, njia Yesu, njia ambaye ndiye Yesu. Umsome, ujifunze kutoka Yesu. Hata Yesu mwenyewe alisema Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tumeona hiyo hiyo jinsi alivyokuwa mtumwa, jinsi alivyojiweka chini kuwatumikia. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya! Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hapo Yesu akaendelea kuwafariji tena. Huyu ambaye yuko tayari kuteswa kupita kiasi, yeye mwenyewe ni mfariji, anawafarijia wafuasi wake. Alifahamu jinsi walivyojisikia upweke, alijua huzuni watakayoyajua wakimwona kiongozi wao akifa, akisulubiwa, akipozwa na akitoka kwao kwenda zake mbinguni. Aliwaletea faraja. Mstari wa 15 alisema hivyo, mkinipenda mtazishika amri zangu, mimi nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Yesu alikuwa ni msaidizi wa kwanza, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Haleluya! Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Sasa huyo msaidizi ni nani? Anasema anakaa kwenu. Roho Mtakatifu bado hajafika, bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Lakini Yesu anasema mnamjua, mnamfahamu kwa sababu anakaa kwenu. Ni nani? Ni nani? Ni Roho Mtakatifu atakayekuja. Lakini Yesu anasema mnamfahamu kwa kuwa maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bado hayumo ndani yao. Yesu anamzungumzia nani? Ni yeye mwenyewe. Ni Yesu Kristo ndiye msaidizi. Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tuendelee kusoma. Anasema hivyo, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Haleluya! Yesu yumo ndani ya Baba, na sisi tukiwa tumempokea tumo ndani yake, na yeye yumo ndani yetu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi. Hao ni nani? Nasi. Ametaja nani? Ni Baba, nani tena? Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema nasi, bado hajataja Roho Mtakatifu, amesema msaidizi hapo mwanzoni. Anasema mimi na Baba nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Haleluya! Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenituma. Sasa Yesu anatuonyesha kwamba Baba na Mwana Yesu na Roho Mtakatifu ni mmoja. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndiye msaidizi, si ndio? Yesu mwenyewe ndiye msaidizi. Yesu amekuja, ameweka makao yake au makazi yake ndani yetu. Yesu na Baba ni mmoja katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Mungu mmoja atafanya makao yake ndani yetu kuwa msaidizi wetu. Yesu ndiye msaidizi. Sasa tukiwa tunamtegemea Mungu, tukiwa tunamwabudu na kumtukuza Mungu, tusisahau kwamba Mungu ametuchagua sisi, tulivyoona katika, ilikuwa kama somo la tatu la nne, kwamba hekalu lake Mungu leo ni sisi. Hana hekalu tena la jengo la kidunia. Tusiseme kwamba jengo la kanisa ni hekalu lake Mungu. Hapana. Hekalu lake leo ni sisi wafuasi wake, miili yetu ndiyo hekalu zake. Na yeye ametuchagua sisi tuwe makao yake. Yesu Kristo amerudi katika Roho Mtakatifu, amekaa ndani yetu. Haleluya! Kwa hiyo turudie hapo. Yesu, tuseme Yesu ndiye Bwana mtumwa. Yesu ametuonyesha kwa mfano wake kwamba utawala wake, uongozi wake ni kuwa mtumwa, ni kuwatumikia wafuasi wake. Ndiyo njia ya utawala katika ufalme wake Yesu. Yesu ndiye aliyesalitiwa. Yesu alijitoa kusalitiwa na hao aliowakarimu na kuwasalibisha. Alikubali, aliwapenda, alijitoa kwao. Hata hivyo, usiku ule ule alisalitiwa nao, alikanwa nao, aliachwa nao. Yesu ndiye aliyesalitiwa. Yesu ndiye Bwana harusi. Haleluya! Yesu ameenda kutuandalia makao huko kwake, atarudi kutupokea tuwe bibi harusi. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Kwake ndiko tutakapokuta kila tunalopungukiwa nalo. Katika Yesu ni njia yetu, njia ya kumfikia Baba. Katika Yesu ni ukweli wote. Hatupaswi kutafuta tena kwa sehemu mbalimbali. Hatupaswi kutegemea sana sijui hadithi hizo za ajabu kwamba kuna hiyo nini wapi, kama tulivyozungumzia hapo kabla ya kipindi hicho kuhusu mambo ya ajabu Kwamba wamekuta fulani alikuwa anasema kwamba amesikia wamekuta huko mlimani ya nini Zeituni, Mount of Olives, kwamba hapo kuna nyayo zake Yesu na nini kanda zake au shuka yake, kwamba kama ishara hizo zimeachwa hapo hapo, kwamba ndipo alipopaa mbinguni. Hiyo si kweli. Yaani tusitafute hizo nini hadithi hizo za ajabu ajabu. Tutegemee neno lake Mungu, linatosha. Linatosha, linatuonyesha kweli zake Mungu. Na Yesu ndiye uzima wetu. Katika yeye tumepokea uhai wa milele. Hatupaswi kutafuta tena sehemu nyingine. Maji yale yanatosha. Hatutakuwa na kiu tena. Na Yesu ndiye msaidizi, tuseme pamoja. Yesu ndiye msaidizi. Amekuja kutuweka makazi yake. Kuandaa, yani kuweka miili yetu yawe makao yake. Yesu mwenyewe anakaa ndani yetu pamoja na Mwenyezi Baba Mungu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sijui kama kuna swali, kuna wazo, kuna lolote la kuchangia. Karibuni. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, tunajifunza.
Amen.
Samahani, naomba tusaidiane hapo kuhusu msaidizi. Ukiangalia Yohana 14 mstari wa 16, alafu tulinganishe na Yohana 14 hiyo mstari wa 26. Tuangalie hasa huyo msaidizi. Tunajua Yesu ni Mwokozi, lakini hasa wakati anaomba ili tuweze kupata, Yesu Kristo anasema nitamwomba Baba ili atupe msaidizi. Ukiangalia Yohana hiyo Yohana 16, alafu angalia Yohana hiyo, amini Yohana 14:16 na Yohana hiyo 14:26. Hiyo hiyo Yohana 14 hiyo hiyo 26. Msaidizi hapo nilivyoelewa na ninavyoelewa, alikuwa anamuomba Baba atupe msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio hapo nilipotaka tuliangalie hapo.
Sawa sawa. Asante sana. Kwa hiyo unaleta lile picha kwamba msaidizi, Yesu alionyesha kwamba msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Sio kama ni Yesu mwenyewe. Eti ni swali lako? Ehe, sawa. Siwezi kuibishi hiyo. Hiyo ni kweli kwamba msaidizi ndiye Roho Mtakatifu. Lakini unaona jinsi Yesu anavyosema kwamba mimi ndimo, sijui anasema kwa maneno yale, mimi nimo ndani yake Baba na Baba yumo ndani yangu, na sisi tumo ndani yetu, tutakuwa ndani yenu, ninyi mtakuwa ndani yetu. Unaona umoja wake. Sasa hapo naona ile picha ya umoja wa Mwenyezi Mungu. Tunatumia neno lile la kusema utatu wake. Yaani katika utatu wake ni kama nafsi tatu, lakini ni Mungu mmoja. Na ndio maana Yesu aliposema kwamba hawa walikuwa wanasema hiyo inawezekanaje kwamba sisi tunamjua huyu msaidizi au sisi alisemaje? Kwa ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Hiyo ni kitenzi cha sasa hivi kwamba ulimwengu haumuoni huyu Roho wa kweli wala haumtambui sasa hivi, bali ninyi mnamtambua. Sasa wamemtambuaje huyu Roho Mtakatifu, huyu Roho wa kweli?
Hawajamwona, haonekani. Hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kumwona Roho Mtakatifu. Mbona Yesu anasema nanyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Unaona? Kwa picha yake ni kwamba ni sawa, ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi, na baadaye anasema ni picha ile kwamba sitawaacha kama watoto yatima, sitawaacha hivyo hivyo, nitakuwa nitawaletea kama ile comfort, msaidizi ile ya kuleta nitawakumbusha ni msaidizi, ni Roho Mtakatifu. Lakini hapa Yesu alipoanza kuzungumzia Roho Mtakatifu anasema ninyi mnamjua sababu yupo pamoja nanyi. Bado hayumo ndani, bado yupo pamoja nanyi, yupo anakaa kwenu, ni sasa hivi, naye atakuwa ndani yenu. Hapo tunaona umoja wa Yesu na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kusema kwamba ni tofauti, kwamba Roho ni upande huu na Yesu ni upande huu, ni mmoja. Na sisi kibinadamu tunajaribu kuiweka iwe ni tofauti, kwa sababu hatuwezi kuelewa inawezekanaje kwamba ni moja lakini ni wawili. Lakini kwa Mungu inawezekana. Ni utatu lakini ni mmoja. Sijui kama kuna wazo lingine. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe sana.
Amin.
Asante mwalimu, ni kweli wote tuna mawazo yale yale ni na tu maelezo kwamba mtu aweze kuelewa. Lakini Yesu amesema mambo mengi sana ambayo kwenye hii Yohana Mtakatifu watu wengi hawapendi kuzingatia na kuelewa. Niseme hivi, nikiwauliza watu hapa, Mungu ni nani? Mungu ni roho. Neno la Mungu Yesu kwenye Yohana Mtakatifu asema nini? Kuacha kama ni maji nini nini. Neno ni nini? Ni sawa. Yaani kuacha kama ni Mungu. Ni sema neno la Mungu pia ni roho. Ni roho. Mungu ni roho, neno la Mungu ni roho. Yesu Kristo hii leo hii hatuko naye kwa jinsi ya mwili. Naye pia ni roho. Kwa hiyo katika muunganiko wa hii sentensi hii aliyosema mwalimu kwamba Yesu amejisema kwamba yeye mwenyewe yuko ndani ya Baba na pia Roho Mtakatifu pia hajatengwa. Mungu ni roho na Mungu yuko mmoja tu, ila ana nafsi tatu ambazo ni takatifu, ziko hai, zinafanya kazi kwa ushirikiano kupitia mwanadamu ambaye anapenda kuijua kweli ya Mungu. Haleluya!
Amina.
Huwezi ukamtenganisha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hata siku moja, na neno lake ni roho. Bwana siwe sana.
Amen.
Asante sana.
Asante. Niliona bado kuna wazo hapo moja. Baada ya hayo tutapaswa tuendelee, tusicheleweshe sana, lakini karibu mama atakuletea.
Samahani, mi nauliza hivi kuwa kama tunasema Roho Mtakatifu sio msaidizi wetu, ina maana Roho Mtakatifu hayupo kwenye ile nafsi tatu ya uungu?
Bila samahani.
Kama Yesu alijiona kuwa yeye anao uwezo wa kurudi kama Roho kutukumbusha yeye mwenyewe, kwa nini alisema sitawaacha yatima, nitawaletea Roho Mtakatifu ambaye sasa ulimwengu hautamwona, kwa sababu Yesu alipokuja alikuja katika mwili, watu walimuona. Sasa huyu Roho Mtakatifu atakavyokuja, hatakuja katika mwili huu wa kibinadamu, bali yeye atakuwa ndani yetu, atakuwa anatukumbusha.
Amina.
Na neno la Mungu linasema wazi kuwa Yesu amepaa, amekwenda kuketi mkono wa kuume wa Baba, anatuombea kila inapoitwa leo, ili kusudi tumfuate yeye.
Amina.
Na anayetukumbusha amri zile za Ambaye anakaa ndani yetu.
Amina. Amina.
Sasa Roho Mtakatifu yuko kwenye kipengele kipi kama hatumweki kuwa yeye moja kwa moja kuwa ni msaidizi?
Sawa, asante sana mama. Labda sijasema vizuri, Kiswahili changu kinaweza labda kinachanganya kidogo. Sisemi kwamba msaidizi, kwamba Roho Mtakatifu siye msaidizi. Sisemi hiyo. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi aliyetumwa kutoka kwake Mungu. Ndiye yule Roho Mtakatifu ambaye alikuja kutu comfort, yani neno hilo linaniacha. Kutufariji kama asituache kama watoto yatima. Ni Roho Mtakatifu. Lakini vile vile Yesu anasema mimi nitakuwa ndani, mimi nimo ndani yake Baba, kama alivyosema mchungaji, kuna umoja huo. Hatuwezi kuitenganisha na kumweka kila mmoja katika kipengele chake. Hiyo ni kibinadamu. Hao, yani wote, Mungu ni mmoja, ana nafsi zake tatu. Kila nafsi anajionyesha kwa njia yake, lakini wote ni mmoja. Sasa sijui kama Kiswahili changu kinatosha kuzidi kuliko hiyo, kusema zaidi, lakini kwa neno lake Mungu tumeona Yesu anavyosema kwamba mimi natoka lakini siwaachi. Na alivyosema hapo, kwa kuwa nitamwomba Mungu naye atawapa msaidizi mwingine. Sawa, ni Roho Mtakatifu, ni msaidizi mwingine, lakini vile vile anasema ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja mimi. Hiyo naja ni mimi nakuja, sio nitakuja, nakuja, naja kwenu. Ni Yesu ni msaidizi.